Natumai siku moja upate mafanikio ya kifedha ambayo umekuwa ukiyatamani, ili uweze kujifunza kuwa ingawa pesa ni muhimu, lakini sio kila kitu. Kuna masomo mengi ya thamani maishani ambayo hayahitaji utajiri kujifunza. Mfano, masomo kama kujifunza kuwa na tabia njema, kujifunza jinsi ya kuwasiliana vyema na watu, kujifunza jinsi ya kuhusiana vizuri na watu, kujifunza jinsi ya kuwa mkarimu na kujifunza jinsi ya kuwa na heshima bora. Hivi vyote ni vitu muhimu kuwa navyo ambavyo pesa haiwezi kukununulia wala kukufundisha. Lakini wewe hapo ulipo, unafikiria kuwa maisha yako yangekuwa bora zaidi kama tu ungekuwa katika mazingira yenye fedha zaidi ya ilivyokuwa. Unaamini kuwa ungekuwa mtu tofauti kama tu nyumbani kungekuwa na hela. Yaani hapo ulipo, umekufanya kukosa pesa kuwa kisingizio rahisi cha kila kitu. Kisingizio cha kwa nini hauko kwenye upendo au mapenzi, kisingizio cha kwa nini wewe si mtu wa familia, kwa nini wewe sio mvumilivu, na kwa nini haujali mambo yako na ya wengine vile unavyopaswa kuyajali. Akilini mwako, unaamini kuwa hauwezi kuwa vitu hivi mpaka siku utakapokuwa na pesa. Lakini unachoshindwa kutambua ni kwamba unajificha nyuma ya visingizio. Kwa maana pesa haziwezi kubadilisha tabia mbaya. Pesa haziwezi kurekebisha mazoea mabaya. Pesa haziwezi kupunguza kiburi au kutibu majivuno yako. Pesa pia haiwezi kukuletea amani na furaha ya kweli. Hivi vyote unapaswa kuwa navyo kabla hata hela ikiwa haijakutembelea. Tofauti na unavyodhania, pesa mara nyingi zinaweza kuonyesha dosari katika mienendo yako ikiwa hujafanya kazi kuzirekebisha mapema, kabla bado ukiwa hujazipata hela. Tofauti na tunavyodhania, ukweli machungu ni kwamba watu wengi wameharibiwa na kupata pesa zaidi kwa sababu hawakuwa tayari kuweza kuzimudu pesa. Kama mfano wa ngoma, ikiwa inapigwa sana, mwishowe itapasuka. Vivyo hivyo, nima haikai muda mrefu sehemu ambayo hakuna hekima. Karaha na balaa huwafata watu ambao hawawezi ibeba nima iliyowatembelea malangoni kwao. Ndiyo sababu ni muhimu sana kujenga tabia zako kwanza, kabla hata ukiwa hujazipata hela bado. Ni muhimu kuendeleza uvumilivu wako, ni muhimu kuendeleza adabu zako, maadili yako na unyenyekevu wako, kabla hata pesa hazijaja maishani mwako. Unapoyafanyia kazi maeneo haya, ukuaji wako wa kibinafsi kama mtu hautakwamishwa na ukosefu wako wa pesa. Tabia zako mbaya na hulka mbaya haziwezi kusingiziwa matatizo yako ya kifedha, na hutaweza kulaumu hali yako ya kitabia na mapungufu yako kwenye hali yako ya kifedha. Kwa maana haya ni mambo ambayo unapaswa kuyafanyia kazi bila kujali hali ya akaunti yako ya benki. Pesa huwa baraka ya kweli zinapomkuta mtu ambaye tayari ameshajifanya kuwa mtu bora, mtu ambaye amefanya kazi kwa bidii kuboresha kila kipengele cha maisha yake. Unapokuwa na msingi imara wa tabia, uvumilivu na nidhamu, pesa zitaongeza neema tu katika maisha yako, hazitakuharibu. Kwa hivyo usiruhusu ukosefu wa pesa uwe kisingizio cha kutokujifunza yale mazuri ambayo hayahitaji pesa. Zingatia kuwa toleo bora zaidi la wewe mwenyewe sasa hivi, ili mafanikio ya kifedha yatakapokuja, uwe tayari kuyamudu kwa neema na hekima. Endelea kukua, na wakati ukifika, utakuwa bora kwa ajili yake. Wasalamu.